Well, nimekuja kutoa pole kwa mke na familia ya marehemu Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Nimefika leo kwa sababu na sisi tupata msiba pale nyumbani Chalinze pale. Nadhani mnamfahamu Bwana Imani Madega. Yeye mnamfahamu kama aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Yanga, lakini Imani Madega alioa mjukuu wetu. Amemchukua akitokea nyumbani kwetu. Alifariki, msiba wetu tumeusimamia mpaka jana tumefanikiwa, tumeweza kuzika, na leo tukamaliza taratibu za kawaida za tunachoita sisi tatu. Siku ya tatu tunafanya maombi maalum, tumemaliza, ndio nimetoka kule moja kwa moja hapa. Nimepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo. Nilikuwa nafahamu kwamba alikuwa anaumwa, lakini sikutegemea kwamba ingefikia hapa ilipofikia. Kwa hiyo namfahamu marehemu kwa muda mrefu. Tumekuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja. Nilimtangulia mimi mwaka mmoja nadhani au miwili. Atangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye akafuata. Tumefanya kazi wote kwenye chama kwa muda huo wote, na baadaye mimi nikaendelea na shughuli za jeshi, nikarudi tena kwenye chama. Mwenzangu aliendelea moja kwa moja kwenye shughuli za chama, na baadaye yeye akawa mbunge na mimi baadaye nikateuliwa kuwa mbunge na naibu waziri, na kwa tukawa wote kwenye baraza la mawaziri. Tulikuwa wote kwenye harakati za kisiasa. Mwaka 95, siku moja asubuhi nikapokea ugeni. Mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, kuna wageni. Nikaenda chini nikakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba, msemaje Samuel Sitta, kwamba tunataka muende na Edward Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais mwaka 95. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, lakini mwenzangu lipo kwenye mawazo yake, basi mwacheni aende. Naye akasema na mimi siendi bila ya wewe. Basi iliyobakia tena ndio historia, tumebishana mpaka tukafika mahali tukakubaliana, basi wacha twende. Kwa tukaenda tukachukua fomu zile tukazijaza, tukarudishwa, michakato ya ndani ya chama. Mwenzangu hakubahatika, mimi nikabahatika kuwemo katika wale watano, na baadaye tulipopiga kura kwenye neki nikawemo katika watatu. Tukaenda mkutano mkuu nikawemo katika wawili, tubaki wawili, kura zangu hazikutosha, akapata mzee Mkapa.
Mimi nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje na mwenzangu akaja kuwa baadaye kuwa waziri tena. Basi tumeendelea hivyo na kuweka mikakati ya pamoja sasa ya 2005. 2005 ile ya 95 kiongozi wetu alikuwa Samuel Sitta. Ya 95 tulikuwa na timu kubwa kina Mzee Sitta, kaka Edward na wengineo, na tukateuliwa kugombea. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu, akamteua kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni. Lakini tumeendelea kuwa pamoja, kuwa marafiki, tukishirikiana kwa kila linalowezekana. Well, ameugua, Mwenyezi Mungu ameichukua roho yake. Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea. Tuombea kwa Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na aiweke mahala pema peponi. Edward ametoa mchango mkubwa kwa taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafuti yale mema na mazuri aliyofanyia taifa letu. Asanteni.